Ikiwa imesalia wiki moja kabla ya mashindano ya Safari Rally kufanyika humu nchini, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imetoa ufadhili wa shilingi milioni 17.5. Ufadhili huo unashirikisha shilingi milioni 15 ambazo zimetengwa kuwaunga mkono Wakenya watatu ambao walichaguliwa kushiriki mashindano hayo kule Naivasha. Watatu hao ni Jeremy Wahome na Hamza Anwar, wote wakiwa na miaka 22, huku Makre Mutwiri Kimathi akiwa na miaka 26. Mpango huu unalenga kuvumbua na kukuza vipaji miongoni mwa vijana madereva wenye kati ya umri wa miaka 17 hadi 26. Na kati ya madereva 58 wanaotarajiwa kushiriki mashindano hayo, 34 ni wa Kenya. Mtazamaji, ni mashindano ambayo yatang'oa nanga tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi huu wa Juni, huku yakitarajiwa kuzinduliwa rasmi katika ukumbi wa KICC.
It's about getting African drivers and Kenyan drivers to the world stage. So that's Formula One or WRC. That's the main goal, to get Kenya out there and to promote Africa as a continent and say, hey, we can do so much more than what you are used to seeing us doing.
I know the feeling's good, it's confident. Yeah, we're happy, we're grateful the cars arrived on time from Poland, M Sport Poland, and they're here. So now it's just to get some practice and adjust the cars up for our tough terrain here in Africa. And it's all systems go.